Mama, naomba nisamehe mama.
Mama, naomba mama yako mpuze, shuka chini. Shuka chini. Kione sura. Jamani, watoto wengine hawa. Afu usiniletee nuksi kwenye maisha yangu wewe mtoto. Watu wewe unajua na kunyanyasa, kumbe ni wewe unayataka yote haya. Kuuliza unajibu.
Nisamehe mamangu.
Mama, naomba unisamee. Mimi naweza nikawa mama, naweza nikazaa kitoto kama wewe mimi. Unavyoniona nani? Wewe ukipewa wewe beba jiwe. Beba jiwe. Beba jiwe. Kabeba jiwe lile, fanya haraka.
Mama, siliwezi mama.
Unaitoa. Beba jiwe, fanya haraka. Unajiliza nini?
Hapana.
Unalia nini? Sikukupa kazi, nilikupa kazi. Ulikuwa unafanya nini muda wote huo?
Mama, si nilikuwa namalizia kufanya usafi hapo ndo niingie kwenye vyombo mama.
Yaani tu kumeanza kudeki. Eti mama ndo nilikuwa namalizia usafi ndio niingie kwenye vyombo. Wow, hii mikono sinangu, hii mikono sinangu nimekwambia beba juu, utaki kubeba juu. Nataka nipige hii mikono. Haya. Tanua mikono hivi nikuwekee jiwe hapo. Pumbavu, nafikiri nakuonea huruma. Sijakuzaa mpuuzi wewe. Wewe unijui. Ulijua unabeba? Tanua mikono. Mpuuzi. Hii mikono fanya hivi. Tanua mikono, fanya hivi. Tanua kabisa mikono. Haya, shuka. Unatanua mikono huku unashuka. Usinikwaze. Tanua mikono. Ola kwa nini tumeangusha hayo mawe? Tanua mikono hivi. Alafu shuka kidogo. Mpuzi anaingia ndani. Nisubiri mpaka nitoke. Nikute umekaa hivyo hivyo, si umenielewa? Umenielewa mjinga wewe? Muone sura lake.
Mama, mama, mama rudi. Nimekuwa mkiwa, yatima sina jema. Kila siku afadhali ya jana. Ungekuwepo yasingetokea haya. Angekuwepo mama yasingetokea. Angekuwepo mama yasingetokea. Angekuwepo mama yasingetokea. Angekuwepo mama, rudi mama, naumia, nalia kwa nini mimi? Naumia.
Wewe ina maana mpaka sasa bado una deki? Unajua ndani kuna kazi nyingi kwamba ufanye. Sinaongea na wewe.
Mama, naomba nisamehe. Nadeki tu haraka haraka namaliza.
Mama, naomba unisamehe, mimi sio mamako. Hii mikono haina kazi. Hii mikono haina kazi. Humu ndani unatakiwa uoshe vyombo, unatakiwa upike, unatakiwa nikuagize sokoni, ehe.
Naomba nisamehe mamangu.
Mama, nimekwambia mimi sio mamako. Naweza nikaa na mtoto kama wewe mimi, njitu kabisa wewe. Wewe unaona mwili wangu unaendana na wako. Tena koma kuniita mama, mshenzi wewe. Mama, naomba unisamehe. Wewe. Koma usiniletee nuksi kwenye maisha yangu. Malizia hapo, nataka uoshe vyombo hapo. Pumbavu wewe. Unajiliza nini? Kelele, usiniletee nuksi asubuhi sasa majirani wasikie kule.
Mama, mama, mama rudi. Nimekuwa mkiwa, yatima sina jema. Kila siku afadhali ya jana. Ungekuwepo yasingetokea haya. Angekuwepo mama yasingetokea. Angekuwepo mama yasingetokea.
Angekuwepo mama yasingetokea. Angekuwa mama, rudi mama, naumia, nalia kwa nini mimi? Naumia, nalia kila siku mimi.
Tausi, mbona upo hapa?
Amna, nimetulia tu baba.
Shida nini mwanangu? Sijakuzoea hivyo.
Hapana baba, niko sawa. Hamna shida yoyote.
Kama kuna shida yote usisite kuniambia. Mama yako wapi?
Mama yupo ndani.
Ah, sawa, mimi nipo ndani.
Sawa baba. Usijali, mimi sina shida yoyote.
Ah, sawa.
Mama, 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 rudi, nimekuwa mkiwa.
Mimi ndo naitwa Suleji Khan aka mzee wa sound. Unasema wenyewe Bombay pale. Mimi nimeishi sana pale, nimekaa sana kitambo miaka hiyo. Enzi hizo bado wanamuita nani rais? Alikuwa nani rais wa India yule? Ila limetoka. Lakini mimi nimekaa sana pale India. Kwa Kihindi nakijua, ila ni kosa tu ni moja. Mimi nilipotoka kule nikaja hapa Tanzania, nikalala usiku, nikalala nikaota. Asubuhi tu Kihindi, si kinini, chote kwisha habari yake. Sasa leo nataka niongee na wewe. Sababu mimi ndo mtaalamu wa sound, melody. Umeona? Mtu ambaye anajua kuchana mistari vizuri ya kutongoza. Maneno mazuri, maneno matamu yenye ladha ya Big G na Big Bomb yako hapa amefika. Kwa hiyo mimi nataka uwe best friend. Ikiwezekana nikizama deep kabisa tuwe wapenzi.
क्यों हबचिस के बर हतर के
Nimesemaje? Mimi Kihindi nilikuwa nakifahamu zamani, lakini sasa hivi sikifahamu. Ila hapa nadhani nikampigia DJ nani? Vasco. Nasikiaga au nimpigie Juma Khan, namba yake sina. Wale ma DJ wanaweza kanibia demu wangu. Mimi nataka niwe na wewe pia kahari. Tumse tumse.
प्या का हार हारे आप जिसके मुझे हतर कसकतर हफ्ते क्या
Akanielewa. Pizza tumse pia kahari tu zindagi.
नहीं नहीं जिंदगी हफ्ते से कुछ हफ्ते का है।
Sasa hapo sasa naona umevuka mipaka, yaani hapo umevuka nje. Nataka urudi sasa, rudi. Bora maana unaenda mbele, rudi nyuma sasa. Rudi nyuma. Nataka niwe mpenzi wako, eh? Niwe na wewe na mimi. Tuwe wawili yani hivi.
जो हफ्ते सो अब्दिर हस के जी बाई बाई हाको तरह।
Sasa
नहीं नहीं जो हफ्ते कर हते नहीं नहीं हतिस क्या मुझे हतर को हो कारा मुश्किल नहीं हफ्ते कस दिल है कहता।
Huyu mwindi huyu unatakiwa ujue kama ananielewa hivi. Yaani tu sometimes mimi nakuwa naingia natoka. Yaani mimi tu nataka nifanye namna gani ya kuweza kujifunza Kihindi. Lakini Kihindi mimi nilikuwa nakijua. Si kimeenda wapi Kihindi changu kile? Anyway. Dem kanielewa. Yaani kwa mara ya kwanza ujiandae ndugu wangu kwenda India. Yaani wewe passport yako, mimi passport yangu. Hao tunakwea chupa.
Kweli. Asa mbona kama kaondoka hivi?
Mtoto kanielewa. Kwanza unajua yule Muhindi na ukoo wake kabisa na ukina Salman Khan. Yaani ni peace kali mwenyewe naambiwa. Sasa hapa nachotaka ukae ujiandae. Muda wote passport size na kupata passport yangu tunakwea chupa wapi pale? Nyerere pale. Terminal. Tanzania tunakwea tunaingia India Bombay kwa mara ya kwanza. Ndugu yangu unaonaje? Kwanza furahi kwa mara ya kwanza unaenda India. Kwa sababu ya nani? Suleji Khan.
Kwa mtoto kakuelewa mwanangu.
Ndio kanielewa, tena kanielewa kweli kweli yani.
Uhakika?
Unyama sana, tena unyama unyamani yani. Kuanzia sasa hivi yule ni mlamu wako. Akipita sehemu ukiona kuna mtu anamtongoza tongoza, njoo niambie Sule Jikane, tafanya unyama.
Fresh, haina shida. Tunaishi naye tu au vipi? Ila kwa makini. Si unajua wenyewe wa India.
Kuanzia sasa hivi mwite mlamu. Umeona? Kwa sababu mimi kanielewa saga zangu kwanza mimi tamu zenye ladha. Kwanza ukitia yaani ladha yake ukisikia soga zangu na sasa unakula Big G ama Big Bomb. Sio unanielewa?
Basi poa, baridi. Kwa vipi tuondoke basi?
Fresh. Tunaondoka. Tunaondoka. Tunaondoka.
Odi.
Tausi.
Odi.
Tausi. Sijui itakuwa yupo. Kama mama Tausi.
Soma Tausi.
Sina haja ya shikamo yenu. Mmefuata nini?
Nimekuja kumuona Tausi.
Tumekuja kumuona Tausi. Ina maana nyumbani kwenu hamna kazi za kufanya eti? Mnaamka tu asubuhi mnamwaza Tausi. Eh? Sinaongea na nyie, mnaamka tu asubuhi mnamwaza Tausi. Tausi ana kazi. Ondokeni. Ondokeni. Watoto asubuhi asubuhi umbea tu ndo umewajaa. Tausi. Alafu naye Tausi kuleta marafiki zake hapa nyumbani, nitamkomesha. Anijui vizuri huyu.
Huyu mama ana roho mbaya. Sasa kwani katufukuza? Sisi tumekuja kumuona Tausi. Huyu mama mwanga kia Mungu sio kwa roho mbaya hii.
Wewe kioma ukionaje? Kivua kifupi. Sura imekikomaa, mashavu hiyo imemvimba. Mwenyewe ananipa chakula chake Tausi. Baki Tausi akaenyeke huko aje kula. Yaani mimi nilikuwa Tausi kama unavyonijua. Ningemfanya yule mama, ningempiga mijiwe yule.
Nakwambia macho yamemtoka, utajua kama kakamatwa vile kama kafumaniwa na wanga.
Kale kachawi sio mwanga, kachawi. Yaani kale kashazoea uchawi kama mama. Unakaonaje kwa sura yake?
Nakwambia
Sura inatichatisha.
Tausi mpole.
Tausi anamnyenyekea yule mama, anasema mama yake. Hii, ananiuzi.
Tausi mpole na ndio maana anafeli masomo shuleni. Itakuwa yule mama mwanga katoa macho, nakwambia hadi nimeogopa pale. We, walijua labda tunakuja kula chakula. Sisi tulikuwa hatuna shida na chakula. Tulikuwa tuna shida na rafiki yetu tu basi.
Linavyojitoa sasa nyumba limejenga lenyewe lipo tu. Tokeni. Yaani nyumba ajenge mtu mwingine, je, miguu yake pale afu anajifanya jitawala kama nyumba yake vile.
Yaani sijui baba Tausi ana kazi gani jamani, yaani inavyoonekana Tausi mle ndani anahangaika na anateseka. Hivyo umeona vipi?
Wewe atakuwa mwambie baba yake yule Tausi. Baba yake anavyompenda. Amwache kabisa mtoto wake ateseke. Yule Tausi amwambie baba yake. Yaani ananiuzi sana, ajui tu. Kimama kile. Yaani siku moja Alena akisema yaani kutana nacho barabarani kimeisha.
Oh, Tausi ana kazi. Mimi nilivyoona pale hamna kazi wala nini. Yule Tausi mle ndani alikuwa anapigwa. Hakutaka sisi tujue. Ondoka sija katu.
Tausi anapitia maisha magumu sana. Yaani bora tu mimi nikwambie ukweli hata kama utaniona mbaya. Yule mwanamke sio mwanamke sahihi. Yaani yule mwanamke kwanza haishi, hajui hata kuishi vizuri na watu, haishi vizuri na majirani. Yeye muda wote mtu wa shari shari tu. Yaani anamtesa sana Tausi. Yaani anampiga. Anapiga kama anaua nyoka kweli. Yaani mimi sikushauri kama utaniona mimi mbaya, sawa, lakini ndo nishakwambia.
Yaani ulivyonisimamisha hapa njiani, nikajua nataka uniambie kitu cha maana sana. Nilijua tu unapoishia. Na kwa mawazo yako ulijua baada ya kufariki wife wangu, yani nitakuja nitakuoa wewe. Hapana, wewe sio vitu vyangu kabisa. Na pia kingine, mwache tabia ukaa barazani kudiscuss maisha ya watu. Fuatilieni mambo yenu.
Lakini watu watuishi hivyo. We mweke mke wako chini, mwambie kabisa ajifunze kuishi vizuri na watu. Na hata kama huyu mtoto sio mtoto wake, asiwe anamnyanyasa kama vile. Mwisho wa siku yule mtoto pale ni binadamu.
Nisikilize. Wewe familia yangu inakuhusu nini? Yule mwanamke namjua vizuri na ndio maana nikamuoa. Na kuhusu Tausi, Tausi anakuhusu nini? Kuanzia leo hiyo mwanzo na mwisho kufuatilia familia yangu. Yule mwanamke ana tabia nzuri na ndio maana nikamuoa. Na kuhusu Tausi, Tausi anakuuma nini? Ni ndugu yako yule? Iwe mwanzo na mwisho utakufanya kitu kibaya.
Hii nayo limbwata na limemkaa hapo, asikii wala haoni. Mungu amsaidie.
Alichotufanyia muulize Diana.
Kama mbwa katutimua. Nisisemi sana, nitaharibu. Sasa sikia, kule pale wewe unamheshimu nini? Ile pale Tofa mpige la uso. Yaani wewe sema mshoga wangu mpole wewe. Yaani ningekuwa mimi. Unaona sasa unajua. Mpige tofa la uso mpaka sura ile umumuke, maana kamtukenyeka kwa hivi. Ah.
Au achana nayo. Wewe umemwambia baba yako?
Hapana. Baba mimi sijamwambia.
Umeona sasa? Kwani hujamwambia?
Kwa sababu mama alishanitishia. Nikimwambia baba ataninyonga. Mimi naogopa kumwambia. Siwezi.
Sasa kakutishia na wewe umetishika. Ongea na baba yako, mwambie uone baba yako anasemaje.
Yaani kama pipi chukua hata sumu pia mtilie kwenye chakula.
Hivi unajua utaendelea kukonda. Mwishowe kilo 2.
Yaani sikia, yaani yule mama kule kama humwezi, tuachie kazi sisi. Yaani hiyo kazi tuachie, tutamkomesha. Sikaji kinajikuta kile macho kina nguvu kile. Kiko hapa kimtu chenyewe. Na kiangalia hivi. Tulia, nitamfurahisha. Wewe unaniamini?
Ila hadi nakuonea huruma, ila yule mama ana roho mbaya.
Sasa nimeelewa. Asanteni kwa kunishauri marafiki zangu. Ila ugomvi sio wa usu, msiingilie. Yule ni mamangu, acheni tu anifanyie anavyotaka. Nyie msiingilie, maana mamangu namjua. Mkisema tu nyie muingilie, atafokea zaidi ya pale mlivyonihadisia. Niacheni tu.
Yaani ana roho mbaya sijawahi iona kwa kweli. Angalia jamani ulivyo, kadi unatia huruma. Haya sasa tutavumilia, tutaacha. Ila sasa ongea na baba yako. Sio sisi tunaacha, afu na wewe mwenyewe unakaa kimya, umwambie mtu yote, ongea na baba yako. Wewe mwambie kila kitu kinachoendelea.
Sasa wewe inaitwa mama yako. Sasa unaweza kuzaa mtoto mzuri kama wewe. Anaweza kukuzaa yule.
Mama,
Kimtu kiko hapa, wewe uko huko. Unakiangalia hivi. Eti mama yangu.
mama, rudi. Nimekuwa mkiwa, yatima, sina jema, kila siku afadhali ya jana.
Unajua mume wangu, nimeamua tu nikwambie kuhusu Tausi. Sasa nimechoka. Mtoto ana kiburi, kejeli, dharau, vyote ni vyake. Kama jana, nimemwambia osha vyombo. Nimemwambia kwa upendo tu kama mamake, mwanangu, osha vyombo, niko ndani, ukimaliza niambie nikuagize. Akaenda kaka mume wangu. Haya, mchana namwambia washa moto, mimi bandika sufuria la ugali kuja kusonga ugali. Akanambia haya mama. Natoka amekaa namuuliza, anakunja sura, ananifyonza. Mume wangu unajua nimechoka. Mtoto ni nashindwa hata kusema labda naweza nikamshika hata nikamfanya chochote na naogopa majirani. Unajua mtoto sio ananifanyia hivyo kwa sababu mimi sijamzaa, mimi sio mamake. Nimechoka, naomba tu ukae na mwanao. Nimechoka mume wangu.
Lakini mke wangu, vitu vingine sio vya kuniambia mimi. Haya majukumu unaonipa ni mazito sana. Simama kama mama, umuelekeze atakuwa sawa. Tambua yule ni mtoto tu. Atakuelewa.
Mume wangu mpaka nimekuja kukwambia, na maana nimechoka, nimemuelekeza nimechoka. Mtoto ni yaani ukimuelekeza kitu anakunja sura. Anakufyonza, anaweza akakubali vizuri tu. Unakuja unaondoka unarudi. Hajafanya. Ukimuuliza anakuangalia tu usoni.
Lakini Tausi namjua mimi mwanzo wa kuwa hivyo kabisa yani. Na swala kusema mimi niongee naye, mke wangu mwenyewe unajua. Mimi narudi usiku, asubuhi natoka, sipati muda wa kuwa naye. Kwa hiyo wewe ndio unapata muda wa kuwa naye. Kuongea naye kama mwanao atakuelewa, atakuwa sawa tu.
Mimi ninachotaka urudi ukae naye umwelekeze. Mimi nimeshachoka mwenzio.
Basi sawa mke wangu. Mimi nitatafuta time nitaongea naye. Ngoja na wewe kazini.
Ah, sawa mume wangu, kazi njema.
Sawa, mbaki salama.
Mama, mama, rudi.
Wewe. Unaanza tu kula hapa, si ndio? Umeshamaliza kufanya kazi humo ndani?
Mama nimemaliza.
Deki umepiga?
Ndio mama nimedeki.
Umeshafua nguo wewe?
Ndio mama, nimefua.
Ukuta umesugua?
Nitaka tu ninywe chai kwanza afu ndo niende nikasugue.
Hapana mama, nataka ninywe kwanza chai ndo nikimaliza ndo niende. Kwa hiyo unawaza kula alafu unaona ukuta umechafuka, si ndio? Kila kitu mpaka uambiwe, usipoambiwa ufanyi. Eh? Hebu pumbavu, toka hapa. Unawaza tu kula, pumbavu, toka. Lione kule. Lijafanya usafi linawaza tu kula. Umeona? Yaani mtoto mwingine kama mchawi.